Acha nipitie kwa maana ya ile orodha yote ya kamati ya utendaji ambayo itakuwa madarakani kuanzia 2025 mpaka 2029 ambako uchaguzi mwingine ndio utakwenda kufanyika. Sasa kamati hiyo itakuwa ikiongozwa na Rais Wallace Karia, lakini Athumani Nyamulani makamu wa kwanza wa rais pia atakuwepo pale. Nasoro Idrisa makamu wa pili wa rais amechaguliwa pale, lakini ina wajumbe wake Khalidi Mohamed, James Mhagama, Isa Bukuku, Mohamed Aden, Salum Kulunge, Hosea Lugano, Somoe Ngitu, Evans Mgeusa, Debora Mkwema, Azan Said Mufti naye pia ni miongoni mwa wajumbe. Hawa ndio wajumbe ambao, hii ndio kamati ya utendaji, kumradhi, sio wajumbe. Hii ni kamati ya utendaji ya shirikisho la kabumbu ya nyumbani Tanzania TFF ambayo itakuwa ikihudumu kuanzia 2025 2029. Tafsiri yake ni kwamba hawa ndio wameshika mpira. Kamati ya utendaji hawa ndio wameushika mpira wetu mpaka 2029.
Kwa maana itakuwa ni safari ya matumaini jipya la kisoka kupitia huo uongozi. Hiyo ni sawasawa, unaweza kusema pia na ile historia ya Yesu Kristo alivyokuwa akiwakusanya mitume hadi kuwafikia 12 na kuanza kutangaza Injili ama kutangaza nasema mafundisho ya kiimani kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo Wallace Karia unaweza kusema pia naye ana mitume yake 12 ya kisoka ambayo ataitumia vyema katika hichi kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake kuweza kuboresha mambo mbalimbali, lakini pia kuongeza jitihada katika sehemu tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinahitaji maboresho kadha wa kadha. Moja ya tatizo kubwa ambalo lipo katika, nikianza katika soka la ligi kuu ya Tanzania bara, ni klabu kukosa nguvu kubwa ya kifedha ama nguvu kubwa ya kiuchumi ambayo itawawezesha kupata sajili za wachezaji bora, lakini pia kuwawezesha katika masuala ya kiuendeshaji kushiriki katika ligi kuu, lakini pia zile ambazo zinapata kushiriki katika michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza nazo pia kupata tunasema kupigwa jeki katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo Wallace Karia na timu yake kwa ujumla nadhani watashirikiana vyema kuhakikisha ya kwamba wanapata wadhamini ambao ni bora. Tunafahamu katika mpira wa miguu sasa hivi kuna utitiri mkubwa makampuni ya kubashiri masuala mbalimbali ya michezo, na ndicho ambacho tunakitegemea pia kukiona kikiingia katika ligi kuu. Lakini pia kuna wadhamini wengine tofauti tofauti ambao pia watakuwa wanatazama. Kuna makampuni ya teknolojia, kuna makampuni ya vinywaji, kuna makampuni tofauti tofauti yenye brand tofauti tofauti, unaweza kuzungumza hivyo, ambao pia anaweza karuhusiwa kuingia katika mpira wa miguu hapa Tanzania, kwa sababu mpira ni biashara, na katika biashara ya mpira wa miguu hakuna machaguzi ya kipekee ya kampuni ipi ama ni mwekezaji yupi ambaye anatakiwa katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu hao pia wanakuja kuingia, wanapata faida ya kujitangaza ama kuzitangaza brandi zao kupitia mchezo wa mpira wa miguu ambao unawakutanisha watu wengi. Imagine katika mfano katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, tuseme inafuatiliwa na watu labda zaidi ya milioni 3. Kwa maana yake wewe na kampuni yako, tuseme labda ni kampuni ya vinywaji ama kampuni ya nguo, labda ni brand tofauti kabisa ama brand ya kipekee, ukija katika mpira wa Tanzania ambao unafuatiliwa na watu milioni 3, maana yake wewe una uhakika wa kuitangaza brand yako kwa watu milioni 1 ambao watakuwa wanafuatilia kila siku mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo sasa ndio inasimamiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini pia kuna issue mbalimbali za masuala ya miundombinu, masuala ya viwanja. Kwa maana yake hata hawa wadhamini watakaokuja kuingia nao sio tu watakuwa wanapata nguvu ya kujitangaza wao, lakini pia kuziwezesha hizi klabu, pia watakuwa wanawezesha masuala mbalimbali ya kuifanya mamlaka za soka Tanzania kuwa na nguvu ya ziada pamoja na kushirikiana na serikali ili kuweka sawa hiyo miundombinu. Kwa maana serikali haiwezi ikatumia nguvu yake wao peke yao wakaweza kulirekebisha hiyo swala.
Kweli.
Pia kuna ushirikiano wa makampuni mbalimbali ya kubashiri ama makampuni ya uwekezaji ambayo yakiingia yatapeana support pamoja na shirikisho la soka TFF na serikali kwa ujumla.
Yeah.